Good afternoon and welcome to KTN News Desk. My name is Edith Kimani. This is a show where we bring you the news as it happens. And we begin in Nyeri, where a family of four in Mukurwe-ini, that's in Nyeri County, escaped death narrowly but sustained minor injuries after their house was swept away by a landslide. Now, this followed heavy rains in the area. But Nancy Wambui with her two children were fast asleep in their three-bedroom house in Giathugu village when they were woken up by falling debris. Now, this area is known to be prone to landslides, and the residents are appealing to the government to put up gabions to protect them from the future.
Sawa sawa sawa, asante.
Sasa usiku ya kuamkia jana ndio mvua ilinyesha sana, kukakuwa hata na magurumo za radi. Nikasikia, sikusikia hiyo nyumba ikianguka, lakini nilisikia tu kitu imenilalia. Kustuka tu nikasikia hata mtoto analia. Nikavuta mkono nichukue torch ili nione ni nini inaendelea. Nikaona hata niko nje vile niliona mwangaza. Sasa ndio nikasikia tu nimelaliwa kabisa, hata siwezi kuamka. Nikaanza kuita huyo kijana wangu alikuwa kwa hiyo room nyingine, hangesikia kwa vile mvua ilikuwa imenyesha sana. Sasa ndio nikaanza kujifuruta ndio nitoke kwa hiyo mawe ilikuwa imetulalia.